J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Nzuri, habari za kwako?
Shwari za siku mbili tatu tangu tuachane.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni salama. Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, majina ni nani?
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga. Ni makamu mwenyekiti tawi la Chui Temeke.
Bwana, tunaona wiki hii ambacho kimeendelea kuanzia siku ya juzi, tuliona Try Again aliongea kupitia platforms mbalimbali, social networks za Simba, lakini pia tulitazama kupitia runinga Azam TV aliongea vingi akajiuzulu, lakini baadaye mwekezaji Mo Dewji majira ya usiku na aliongea, alitumia dakika zake 8 kusawazisha mambo sawa, alimrudisha katika madaraka, lakini ikiwa katika upande mwingine. Hii unaizungumziaje vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu yako Simba Sports Club?
Mimi kwa mtazamo wangu niseme tu pengine aliyekuwa rais wa heshima na sasa hivi amerudi kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi kwamba ametumia busara. Ametumia busara kwamba kwa hali iliyokuwepo sasa hivi ndani ya klabu yetu kuna vuguvugu. Sasa pengine ameona kwamba Try Again kujiuzulu kwake akiwa nje kabisa, huwezi jua, pengine inaweza likazuka kundi jingine ikaendelea kuleta fujo zaidi ndani ya klabu. Kwa hiyo ametumia busara awepo ndani ya bodi ili aweze hali ya hewa itulie, hata kama kuondoka basi aondoke, iache Simba iko kwenye hali shwari. Simba tayari inapata ushindi, Simba ina vikombe, kwa hiyo hata akiondoka itakuwa haina shida. Lakini kwa sasa hivi nafikiri ameona mbali sana kwamba kuondoka kwake inaweza kaleta mpasuko wa kundi jingine kwenye hilo.
Na haya maneno ambayo yanakuwa yanaendelea hivi sasa, comment za wadau mbalimbali unazizungumziaje? Tumeona jana mbunge akizungumza naye,
Mimi mbunge aliongea jana bungeni. Mimi niseme tu kwa mfano kama mbunge wa Kinondoni Bwana Abbas Tarimba, bado kila siku wanasema heshima aliyopata kwenye mpira ni kubwa. Yeye hataki kuwa kama shabiki sasa hivi. Alichokiongea pale kidogo alikwenda vizuri kwamba Simba watulie, lakini pale alipotuambia kwamba ama la sivyo mpaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu aondoke madarakani, anatumaanisha nini wa Tanzania? Kwamba pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano atawabeba Yanga au amemaanisha nini? Tumeshindwa kumuelewa kwenye hilo kwamba mpaka aondoke madarakani.
labda mpaka aondoke madarakani Young Africans itaendelea kufanya vizuri.
Sasa kufanya vizuri kwamba mpaka aondoke madarakani, kwa nini asingetumia kwa lugha nyingine kuliko ni kumuhusisha kiongozi mkubwa kama yule? Wakati wa Tanzania wote sisi, kwa maana hiyo tuna maana kwamba Simba hata tufanye nini tutaendelea kuminywa tu kwa sababu kwa nguvu ya juu zaidi. Ndio maana tafsiri tunazozifikiria sasa hivi watu wa mpira.
Yeye ametumia kama umri, yani kama miaka kadhaa ni wataendelea kufanya vizuri.
Ayangetumia tu pengine tutakwenda miaka 10, sio lazima mtaje kiongozi. Kwani miaka 10 unapohitaji mpaka umtaje kiongozi? Unapomhusisha kiongozi una maana gani kwenye hili? Kwani ukisema tu pengine kwa hili klabu ya Yanga itapata ubingwa mpaka miaka 10, Asimuhusishe kiongozi. Hata unapomuhusisha na kiongozi mpaka aondoke fulani na yeye ndio kiongozi mkubwa wa nchi, unamaanisha nini kwa sisi Watanzania wengine? Kwa sababu Watanzania wote, yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuongoza Watanzania wote. Sasa unaposema kwa watu wa upande fulani mpaka aondoke huyu kidogo inatutia shaka.
Yeye na Simba ameitafsiri vibaya.
Sana sana tumetafsiri vibaya. Pengine tutakuwa tunaonewa kwa sababu ya nguvu ya mkubwa. Hilo halina kificho. Pengine afute kauli yake, aende kwenye media afute kauli hiyo. Ndugu Mheshimiwa Tarimba, tunamuomba akafute hiyo kauli yake mara moja.
Aiweke wazi.
Aiweke wazi kwenye media, aifute ili tumuelewe. Lakini kama hatafuta, kwa hiyo kadi atakapokuwa anatokea, sisi tutajiona si wanyonge. Pengine sisi si Watanzania. Kwamba kiongozi wa juu pengine ni kwa sababu ya watu wa Yanga tu.
Kuna comment ambayo inaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii baada ya Mo amejiweka kwenye nafasi ya mwenyekiti, si ndio? Wanasema ni katiba gani inamruhusu?
Mo yeye ni mwenyekiti na pia ni rais wa heshima na ndiye mwekezaji. Kwa hiyo kwa hivi vinavyoendelea, hasa kwa upande wetu sisi viongozi wa upande wetu tuliowachagua, kwa hasa kwa upande wa wanachama, kuanzia mwenyekiti mpaka na ile bodi yake, Kwa kweli wametuhuzunisha ndani ya wiki hii, hasa wanapokwenda kwenye media kuzungumza vitu ambavyo vyenye kuivuruga Simba na kumvuruga mwekezaji. Mimi tu mtazamo wangu na ushauri wangu, tunawashauri wana Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, Tanzania na nje ya nchi wanaoipenda Simba. Niseme tu moja kwamba Mohamed Dewji yeye ni kwa sababu amekuwa mwekezaji wa klabu ya Simba, na tuliokuwa tunataka safari hii ameshalianza. Lengo letu tulichokuwa tunataka atusajilie watu wachezaji bora, waje watufanyie kazi bora, watupe mataji. Haya maneno maneno sio ya hawa wajumbe njaa njaa hawa kusema oh sijui akisajili kwa mchezaji atakwenda kucheza huko, hizo ni njaa tu. Mtu unajiita CPA unakwenda kuongea baa vitu vya utumbo kama vile. Sawa? Yeye atusikilize sisi ndio wenye Simba, wanachama ndio wenye Simba. Huyo CPA Masudi, sijui Halubu, sijui dokta, sijui na wewe mwenyekiti wao. Sawa? Tumewaweka sisi. Sisi ndio wenye zamana, sisi ndio wenye Simba. Sawa? Wakati wote tukitaka kutoa tunatoa tu. Atusikilize sisi wenye Simba. Hata tuone asajili, alafu tumuone kidudu mtu yote alijisemaye kwenye kiuongozi, amzuie mchezaji una kucheza. Tutapambana naye.
Na Simba mmekasirishwa sana na
Tutapambana naye wa Tanzania, tutapambana naye. Kama yeye ana nguvu ya kupambana na umma, basi tuone Mo asajili bila kupitisha popote, tuone usajili upite, alafu tumuone mtu aseme mimi huyu asicheze huku. Ndipo sisi kama yeye anataka acheze mchezaji Simba, sawa, aondoke. Huyo mjumbe, sio yule mwenyekiti wao, aondoke akapike maandazi na wanayo, kuna mkewe. Sawa, kwa sababu ukiwaambia unakuta watu wamejalia tambo tu. Mara oh, mimi na majumba mengi, mimi sina majumba tangu mwaka huo. Sasa kama una majumba mengi, una utajiri wako, Simba hapa unang'ang'ania nini? Si uendelee tu na shughuli zako. Kwa nini unang'ang'ania Simba hapa? Kwa nini unang'ang'ania kwenye Simba? Wewe una majumba kweli, tajiri, sijui na nini, una pesa tangu wakati huo. Simba unang'ang'ania nini? Tuachie Simba yetu. Atuachie Simba yetu. Sawa? Simba ipo kushinda yeye, au mtu mwingine. Simba bado ni kubwa kushinda mtu mwingine yoyote yule. Sawa? Sisi hatuhitaji tambo na kauli za fedhea fedhea. Sawa? Kwa sababu hata wanachama au mashabiki wanapojaribu kumuuliza, yeye majibu yake ya kifedhuli fedhuli tu. Sasa sicho kilichomleta pale kuja kutukana watu, Tulimchagua aje atuongoze klabu. Kwa hiyo kama imemshinda akae pembeni aendelee na biashara zake tu. Hata muona mtu anamgusa kwenda nyumbani kwake kunini. Hata kama anataka kuongoza Simba basi afuate yeye tunayotaka sisi. Sisi tupate furaha. Na majibu ya fedhuli fedhuli aache, ni kiongozi. Kama akijiona kashindwa, atuache akakae na utajiri wake. Sisi tuhitaji utajiri wake. Sawa? Mimi kwa mfano nimezaliwa tangu miaka hiyo mpaka leo. Kiongozi alikuwa yeye bwana. Wamepita viongozi wangapi hapa? Sawa? Wamepita viongozi wangapi kuiongoza Simba? Na wameiacha Simba, Simba inaendelea. Simba itaendelea kuwa tu, bado ipo. Hata sisi wanachama tutakufa, Simba itaendelea, vizazi vijavyo vitaendelea na Simba. Kwa hiyo Simba ni kubwa kushinda mtu yeyote yule. Tusikae kwenye vitisho tisho, oh, mara hivi, mara mimi sina pesa, mimi na majumba mengi, mimi sijui nini, mimi sijui nini. Kama hayo majumba mengi akae pembeni afu aanze kujitangaza, mimi bilionea, mimi hivyo juu yake, hakuna mtu atakayemuuliza. Lakini sio ukiwa ndani ya Simba, hatuhitaji kitu hicho. Kwa hiyo bado msimamo wangu nasema Mohamed Mo Dewji sisi tuko naye, asajili timu na bila kumuhusisha mtu yeyote yule. Atusajilie wachezaji, aweke pale, tukachukue vikombe. Hata yeyote atakayesema huyu asicheze Simba, huyu sio asifanye nini, basi yeye ndiye atakuwa wa kwanza kupambana na sisi. Tuko nyuma yake, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Tanzania na nje ya nchi, tuko nyuma yake. Tuko nyuma yake, asiogope, tuko nyuma yake. Tumempa timu, tuko nyuma yake. Na ikiwezekana pia vile vile ushauri wangu kwa wanachama wa klabu ya Simba, sawa, tunakwenda kwenye mkutano kwenye hii katiba, kwa sababu tumeshaona hawa viongozi tunaowachagua sisi hawa njaa, wanakwenda pale wanataka kuleta njaa. Ikiwezekana kwenye katiba tufute hii swala la uongozi wa wanachama, tuachane naye, tumpe tu timu mwekezaji, yeye na bodi yake aendelee. Kwa sababu tunaona hata Ulaya akina Manchester United hakuna bodi ya wanachama, hakuna viongozi wa wanachama. Yule wale mwekezaji anapewa na bodi yake, anaendelea na mambo yake. Sasa hii kama hivi unavyoona vurugu, kiongozi kabisa, mjumbe kabisa, tumekuchagua ukatuongozee Simba, unakwenda kukaa baa unaongea vitu vya ovyo ovyo tu. Oh, sijui mtu asipoletwa hapa hatacheza Simba. Na hii yote imekuja baada ya siku mlalamikia mwekezaji, tunataka asajili mwenyewe. Ndani ya miaka miwili watu wamekuwa zinatolewa pesa, wanatuletea watu wa ovyo ovyo tu, watu wanapiga pesa. Sasa umeona safari pesa ya usajili hakuna, ndio watu wanaanza kukaa baa wanaongea vitu vya ovyo ovyo tu. Sasa hatuhitaji.
Mambo ya vijiweni wabaki navyo vijiweni. Mo aendelee na msimamo ule ule wa kusajili timu, wachezaji. Atusajilie wachezaji, atuletee timu bora. Na hakuna mtu yeyote atakayemzuia mchezaji asicheze Simba. Sisi wenye Simba yetu tutasimama mbele. Tuko tayari kwa lolote lile. Mtu atakayetaka kumzuia mchezaji asicheze.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.